Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye nguvu, oh, inanena mema.
Haleluya.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu yenye ukombozi, oh, inanena mema.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neema na kibali chako ambacho umeendelea kukiachilia katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimama na kuonekana katikati ya maisha yetu.
Damu yenye mamlaka yote, oh, inanena mema.
Tunasema asante kwa uzima, tunasema asante kwa wakati huu mwingine kwa ajili ya maombi, tunasema asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kumtetea kila mmoja wetu.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Kweli inanena mema,
E Bwana, tunakuja mbele zako Baba, tunakushukuru, tunasema asante.
oh, inanena mema,
Neema yako imekuwa kubwa e Bwana katika maisha yetu.
oh, inanena mema,
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya kila jambo.
oh, inanena mema,
Tunakushukuru kwa yale mema, tunakushukuru kwa zile changamoto, kwa sababu ndani ya changamoto hizo Bwana tumeendelea kukutafuta wewe.
inanena mema, kweli inanena mema,
Ndani ya changamoto hizo Bwana tumeendelea kukuona wewe, tumeendelea kuona uweza wako, tumeendelea kuona uweza ulioko ndani ya jina la Yesu.
oh, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya damu yako uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili yetu e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu damu yako Yesu inanena mema muda wote. Palipo na laana Bwana, damu yako Yesu inanena ushindi, inanena uzima, inanena baraka katika jina la Yesu. Palipo na mabaya, damu yako Yesu inanena mema muda wote. Palipo na mauti, damu yako Yesu inanena uzima. Palipo na uharibifu, damu yako Yesu inanena matengenezo. Palipo na matengano, damu yako Yesu inanena mapatanisho. Kila palipo na uovu wa namna yoyote Bwana, damu yako Yesu inanena mema. Tunakushukuru kwa ajili ya damu yako Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya mamlaka iliyoko ndani ya damu yako Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya ule upendo na ile neema iliyoko ndani ya damu yako Yesu. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana. Tunakuja mbele zako, tunanyenyekea, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana kwa kila namna ambamo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase Bwana. Tunakuomba Bwana ukaachilie ile damu yako yenye nguvu ikatuoshe na kututakasa. Naomba usamee dhambi zetu tunazozijua na tusizozijua, tunazozikumbuka na tusizozikumbuka Bwana. Kila dhambi na kila uovu ambayo Bwana inaonekana katika maisha yetu, kila doa na kila waa ambalo linaonekana katika njia zetu Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe kwa damu yako Yesu. Tunaomba ukaturidhie tena muda kama huu Bwana, tunaposogea mbele zako, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa ni jioni, tunaomba ukapate kwenda kuturidhia tena katika majira kama haya. Karibu Roho Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba ukatufundishe, tunakuomba ukatuelekeze, tunakuomba ukatusaidie, ukatukumbushe Bwana, na ukatusaidie tukawe watendaji wa neno na wala sio wasikilizaji tu Bwana. Karibu Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tawala na kutamalaki mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, tunakusihi ukapate kwenda kutenda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Inashinda yote,
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena ushindi, ni damu yenye nguvu mpendwa.
damu yenye nguvu, oh, inashinda yote.
Riko sotorobo satayana mama shete. Acha damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yako leo.
Damu ya Yesu, oh, inashinda yote.
Acha damu ya Yesu ikanene mema katika watoto wako.
Damu yenye nguvu, oh, inashinda yote.
Acha damu ya Yesu ikanene mema kwa wazazi wako. Acha damu ya Yesu ikanene mema kwa ndugu zako. Acha damu ya Yesu ikanene mema kwenye kazi yako.
Damu ya Yesu, oh, inashinda yote.
Acha damu ya Yesu ikanene mema kwenye huduma yako. Acha damu ya Yesu ikanene mema kwenye njia zako zote katika jina la Yesu.
Kweli inashinda yote, inashinda yote,
Acha damu ya Yesu jiachilie mbele za Mungu mpendwa.
oh, inashinda yote,
Acha damu ya Yesu ikanene mema katika kila kazi za mikono yako.
inashinda yote,
Acha damu ya Mwana kondoo, damu ya Yesu ikanene mema na ikanene ushindi kila mahali ambapo uliwekewa kizuizi cha kushindwa katika jina la Yesu. Acha damu ya Yesu ikanene mema leo. Acha damu ya Yesu ikanene mema leo. Acha damu ya Yesu ikakutakase, ikatakase dhambi, ikatakase uovu, kila uovu unaofuatilia maisha yako. Acha damu ya Yesu ikakutakase, ikakuondolee kila uovu, ikakuondolee kila mashtaka, ikakuondolee kila hila, ikakuondolee kila uharibifu. Acha damu ya Yesu leo ikapate kwenda kuleta upatanisho kati yako wewe na Mungu katika jina la Yesu. Acha damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, ikalete upatanisho pale ambapo dhambi ilileta matengano, ikalete upatanisho pale ambapo maovu yalileta matengano, hata maombi yakawa kelele mbele za Bwana. Acha damu ya Yesu ikanene mema asubuhi ya leo. Acha damu ya Yesu ikanene mema majira kama haya. Acha damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye yale maneno mabaya ulionenewa yakawa ni tanzi kwenye maisha yako. Acha damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu, mamlaka iliyoko ndani ya damu ya Yesu ikapate kwenda kukushindia katika jina la Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Acha ukapate kwenda kushinda, acha ukapate kwenda kushinda pale ambapo palikuwa na mikwamo, pale ambapo palikuwa na vizuizi, pale ambapo palikuwa na kushindwa na kutokuona mbele na kukata tamaa. Acha ukapate kwenda kushinda mpendwa, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Haleluya mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Na wasalimu wote katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni siku njema sana ambayo Bwana ameifanya tena, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Tunamwadhimisha Mungu sana, maana hakika pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Nikukumbushe jambo tu mpendwa wangu, tafuta kuwa na amani na watu wote daima. Tena heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Basi wakati kwa wakati hakikisha ya kwamba unauhakiki moyo wako. Mruhusu Roho Mtakatifu ahakiki moyo wako kila wakati. Usimzuilie wala usimnyamazishe. Tena heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ni heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Haleluya wapendwa. Basi ni neema kubwa na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo ametupa. Ingali tu unao uhai, ujue ya kwamba unayo sababu ya kuwepo duniani hapa leo. Ingali tu umevuka na kuvuka na kuvuka mpaka kufika leo na saa kama hii, unasikia neno hili, unasikia sauti hii, ujue ya kwamba hakika unayo sababu ya kuwepo ulimwenguni hapa katika jina la Yesu. Basi leo kuna mambo mawili ambayo ninataka tuyaombee. Jambo la kwanza, ninataka tuombee na kuvunja ile hali ya kufeli kabla tu ya kufanikiwa. Failure at the edge of breakthrough. Yaani ile hali ya kufeli just before the breakthrough. Nataka tuiombee hapo, tuvunje hapo ili tuweze tukavuka. Lakini jambo la pili, ninataka twende tukaombe, tukaondoe mipaka. Kila barriers, kila limitation, spiritual barriers, spiritual limitations ambazo adui ameziweka katika maisha yetu, twende tukaombe ili Mungu akapate kwenda kuziondoa. Amina. Moja kati ya dalili kubwa ya kuwa maisha yako yana mipaka ni hii ya failure at the edge of breakthrough. Unajikuta kama ni kazi unatafuta, umeshafanya interview zote, interview ya kwanza yamkini interview ya pili, na unaona kabisa kuna kila sababu ya wewe kuipata. Yaani unaona kwamba hii kazi umeipata tayari, lakini hauitwi na inaishia hapo na wala hauelewi tena. Lakini saa zingine unaweza ukakuta kwamba ndoa unakuta uko karibu kabisa na kufunga hiyo ndoa, uko karibu kabisa, lakini jambo tu linatokea na unakuta kwamba inashindikana. Hapa siongelei kwamba vitu ambavyo vinatenguliwa na kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kile ambacho anakiona mbele, hapana. Ninaongelea kile ambacho adui anakitengua pale ambapo anaona unataka tu kufanikiwa.
Unajikuta unafanya biashara, unafika season ya kupiga hatua, eh? Season ya kuongezeka, season ya kuona ya kwamba unapiga hatua kubwa, eh? Mara janga linatokea, unajikuta usogei, zile fedha ama ile hazina ambayo ulikuwa umeiweka kwa ajili ya kukuwezesha kupiga hiyo hatua, unajikuta inabidi itumike kwa ajili ya kusolve either lile tatizo, ama ni ugonjwa umetokea katika familia, mmoja wa familia, ama ni kitu chochote kile ambacho kimetokea ambacho ni kibaya, ambacho kina uhitaji wa hiyo fedha. Unajikuta ya kwamba hauwezi tena kupiga hatua, unarudi tena, you are back to square one, unaanza tena kutembea na kuupanda tena huo mlima. Unashika ujauzito, unafika miezi ya kujifungua, mtoto anakuwa bahati mbaya, mtoto anafariki, eh? Au unaenda unaenda, mimba inaharibika, eh? Yaani hapa unakuta tayari umeona mafanikio, tayari umeona tumaini, lakini ghafla unazimwa kama mshumaa ambavyo unazima ghafla katikati ya upepo mkali, eh? Unajikuta hauvuki wala haupigi hatua. Tunaona wana wa Israeli wakizunguka jangwani miaka 40 bila kufika, eh? Wanazunguka huo mlima tu mpaka Mungu alivyoingilia kati, eh? Na leo kwa sababu Mungu amekupa neema na Mungu ametupa neema ya hili neno, kwa sababu na mimi pia ni Roho Mtakatifu ndio anayefundisha, na mimi pia napata kufundisha na kufundishwa, na mimi pia napata ufahamu. Kwa hiyo kama Mungu amelileta na kuliachilia neno hili, basi ndipo Mungu ameingilia kati leo akitaka kwamba kusema kwamba imetosha sasa kuzunguka huo mlima, lazima kugeuka. Mungu anaingilia kati katika situation ambayo imetutesa ama imekutesa kwa maisha kwa muda mrefu. Unajikuta mpaka inafika wakati unadhihakiwa katikati ya watu kwa sababu watu wanasema, ha, huyu ameokoka, sasa Mungu wake yuko wapi? Mbona hatuoni? Mbona hatuoni hayo matokeo makubwa? Mbona anapata shida kama sisi tu? Sasa sijui unaelewa. Twende tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema kwamba mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Amina. Ukiendelea mbele utaona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutoa maelekezo. Amina. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati, anasema Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Yaani sasa ni kugeuka upande ambako sasa unakwenda kutoka. Amina. Na wewe ukageuke upande wa kaskazini yako katika jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukapate kwenda kupenya na kuvuka katika jina la Yesu. Kati ya vitu ambavyo vinaweza kukukwamisha ama kukwamisha na kusababisha mikwamo ni pamoja na dhambi na uovu, kukosa na kupungukiwa imani, fikra ya kushindwa au kujiona chini, hofu na mashaka, kukata tamaa na vingine vya kufanana na hivyo. Amina. Mpendwa, kati ya dhambi ambayo unaweza usione kwamba ni kubwa, lakini hakika ni kubwa na ni machukizo mbele za Bwana, ni pale ambapo unafika wakati unaona Mungu hawezi kukutoa mahali ulipo. Ni mbaya sana. Mungu anaweza yote. Pale ambapo unaona imani imepungua, mwambie Mungu, naomba nisaidie kutokuamini kwangu. Mwambie Mungu, najua wewe unaweza. Mungu, nimesoma, nimeona, nimesikia, najua Mungu wewe unaweza, lakini Bwana, imani yangu imepungua mahali hapa, nisaidie. Na nikwambie hakika Mungu ana namna yake ya kufanya mambo na atakutoa hapo ulipo. Kitu kikubwa na kitu kizuri ni lazima tuwe very honest mbele za Mungu, tuwe waaminifu mbele za Mungu. Hauwezi kumficha Mungu madhaifu yako. Nenda mbele za Mungu ukimwambia, hapa Baba, nina shida, nisaidie, naye atakusaidia. Amina. Tukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 3, tufungue neno la Mungu katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema kwamba basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Haleluya. Unaona kwamba walishindwa kufika katika ile nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini. Na unajua kutokuamini ndipo ambapo kunaanza kuleta manunguniko na malalamiko yasiyoisha. Kuna ile hali saa zingine ya kunungunika na kulalamika, lakini unakuta Roho Mtakatifu anaingilia kati haraka haraka na inakuwa uplifted Kwa sababu imani inaendelea kufanya kazi ndani yako. Lakini ukimkuta yule mtu ambaye sasa imefika, yani ile imani imekufa kabisa, unakuta ni manunguniko kila wakati, ni kunungunika tu. Amina. Ukiona uko katika situation kama hiyo, muombe Mungu msaada. Mungu atoae msaada atakusaidia sana katika jina la Yesu. Lakini tukienda kusoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wake wa 33. Hesabu sura ya 13 mstari wake wa 33, neno la Mungu linasema ya kwamba kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Lakini pia ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wake wa 7, Mithali sura ya 23 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema ya kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Tufanye soma huu wa kwanza, sema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Amina. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vinakuwa ni vikwazo ama vizuizi ni namna ambavyo unaangalia mambo, namna ambavyo unaona mambo. Je, jicho lako unavyoangalia, unaangalia kwa jicho la kibinadamu, unaangalia kwa jicho lenye uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu, au unaangalia na jicho la kishetani? Amina. Ukiangalia kwa jicho la kibinadamu kuna mahali utafika utakwama. Ukiangalia kwa jicho la kishetani utafika mahali utakata tamaa na utachukia watu wote waliokuzunguka. Hautaona hata mtu mmoja ambaye ni mwema kwako. Lakini ukiangalia kwa jicho la Mungu, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, hakika nikwambie ya kwamba utaona mambo sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka uyaone. Na ndivyo hapo sasa utaona lile neno ama lile andiko linalosema ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Amina. Kwa mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwako hapa duniani kama mbinguni, kwa sababu Mungu atakusaidia uone mambo katika mtazamo na katika perspective ya kwake yeye. Haleluya. Leo tunakwenda kuomba katika jina la Yesu na tunakwenda kushinda katika jina la Yesu. Ni lazima tujifunze kuomba bila kuchoka na kuyatamia maombi mpaka yazalishe matokeo katika mwili. Amina. Kwa nini Mungu anatuambia ombeni bila kuchoka? Kwa sababu anajua. Na kwa nini Mungu anatuambia ombeni bila kuchoka? Na kwa nini adui anapingana na maombi sana? Hata kutafutia kila sababu ili wewe usikae katika maombi, usikae katika utulivu na Bwana. Ni kwa sababu Mungu anajua na adui anajua. If you stay there long enough under his guidance, under the presence of the Lord, under the presence of the Holy Spirit, utayaona matokeo tu, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye matokeo na ni Mungu mwenye maongezeko na ni Mungu ambaye anajishughulisha sana na mambo ya watu wake na ni Mungu ambaye anatamani sana ushirika na watu wake aliowaumba. Amina, ambaye ni mimi na wewe. Amen. Mara nyingi watu huchoka wakati wa mwisho kabisa, na unajikuta una abort ile bidii yote ambayo ulioifanya. Unakuta kwamba unaitengua sasa kwa sababu tu unachoka mwishoni, unaona kama hausogei. Lakini hapo ni pale ambapo unaangalia mambo kwa jicho la kibinadamu, au adui anakuwekea uangalie mambo kwa jicho la kwake yeye. Lakini ukiangalia kwa jicho la Mungu, kwa nguvu na uweza na msaada wa Roho Mtakatifu, hakika nikwambie utavuka hapo na hautakitengua kile kitu kizuri ambacho Mungu amekwisha kukianza katika maisha yako. Nikwambie tu mpendwa, hakuna ombi ambalo linapotea, hakuna ombi linaloanguka bure. Mungu anasikia maombi na Mungu anajibu. Mungu anajibu kwa wakati wake. Principle ya kutochoka ni principle ya namna ya kuendesha hata maisha ya kawaida. Maisha hayataki kabisa uchoke, Na hata ukichoka, jitie nguvu katika Kristo Yesu. Muombe Bwana akutie nguvu na songa mbele, kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiae nguvu. Amina.
Pata picha ya Eliya, aliomba hadi akaona matokeo katika mwili. Angeomba kiasi na kuchoka, je, mvua ingenyesha? Tunaangalia mfano katika kitabu cha Wafalme, tunaona nabii Eliya ya kwamba aliomba mpaka mvua ikanyesha. Sasa je, angeomba kidogo, je, mvua ingenyesha? Hapana, angeonekana muongo na Mungu wake angetukanwa. Haleluya. Twende tukasome neno la Mungu katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 42, twende tukaendelee nao mpaka wa 46, tushuke nayo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Lakini tukisoma pia neno la Mungu katika kile kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 5, ambapo tunaona tena maelezo hayo hayo. Yakobo sura ya 5 mstari wake wa 17, neno la Mungu linasema ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Tunaambiwa Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Amina. Ukisoma tena katika neno la Mungu katika kile kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wake wa 7. Isaya sura ya 62, Isaya sura ya 62 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Amina. Tuanze mstari wa 6. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7, tupate kuelewa zaidi. Neno la Mungu linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Wewe unayeomba, wewe unayemkumbusha Bwana, unayeomba kwa ajili ya familia yako, unayeomba kwa ajili ya mambo yako wenyewe, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mafanikio yako, kwa ajili ya affairs zako na affairs za wale waliokuzunguka. Wewe yamkini unayeomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa. Wewe yamkini ambaye unaomba yamkini kwa ajili ya mataifa yenye vita. Wewe ambaye una assignment yoyote ile ambayo Mungu amekupa, amekuachilia. Sikiliza nikwambie, usinyamaze kimya, eh? Usiwe na kimya, eh? Endelea kumkumbusha Bwana, eh? Anasema wala msimwache akae kimya. Usimwache Mungu akakaa kimya. Ukiona kimya mwambie Mungu, nakukumbusha niko hapa, eh? Endelea kumuita Mungu, usimwache akae kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani, mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara, mpaka atakapokufikisha pale ambapo anataka ufike, katika jina la Yesu. Amina. Mpaka atakapokuimarisha, mpaka atakapokusaidia. Endelea kumuita Mungu, usichoke. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Muhimu ni kujua namna sahihi ya kuliendea na kukabiliana nalo, na Roho Mtakatifu mwalimu mwema atakusaidia katika hilo unalopita nalo, naye atakutoa hapo, maana hakuna jambo linalomshinda Mungu. Muhimu ni kumsikiliza Mungu na kumtii kwa moyo wote. Amina. Basi mpendwa, wewe ambaye bado haujaokoka, karibu kwa ajili ya kuokoka. Karibu tukaombe toba, tukaombe na msamaha.
Kwa Mungu ili tumruhusu Mungu kwenye maisha yetu, maana maombi ya mwenye dhambi pia ni kelele mbele za Mungu. Kwa kitu chochote kile ambacho kilifungua mlango ama kimefungua mlango kwenye maisha yetu, ikawa ni tanzi, ikawa ni vizuizi, adui akapata mlango wa kuweza kutuvamia na kutushambulia, twende tukamwombe Mungu rehema na toba. Na wewe ambaye yamkini hujakabidhi maisha yako kwa Bwana, nenda mbele za Mungu, mkabidhi, jiachilie mbele za Mungu, acha Mungu aingie kwenye maisha yako. Hilo ambalo unaliona gumu mbele za Bwana ni jepesi sana. Haleluya. Kuokoka ama kumpokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako sio kinga ya kukutana na changamoto, lakini uwe na uhakika katika kila changamoto unayokutana nayo Mungu atakufanyia mlango wa kutokea, kwa sababu Mungu anajishughulisha sana na mambo ya watu wake. Amina. Basi jiachilie mbele za Mungu. Utaenda kuomba pamoja na mimi maombi haya katika jina la Yesu. Tarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, nimetambua ya kwamba ipo sehemu na papo mahali ambapo Bwana nimekukosea. Ninaomba unirehemu na kunisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo, gusa maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo katika jina la Yesu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Hongera mpendwa kwa ajili ya kuokoka, na Mungu atakusaidia na kukutetea. Ngoja nikaombe kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya wapendwa wako ambao Bwana wamekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya maisha yao. Lakini pia ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wapendwa wako ambao Bwana wametambua ya kwamba kuna mahali ama kuna namna ambapo milango ilifunguka hata kusababisha mikwamo, kusababisha ya kwamba wanashindwa kuvuka, kusababisha kwamba wanafeli at the edge of breakthrough. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wote. Ninakuja mbele zako na waweka mbele yako Bwana na kuomba Bwana kila mmoja ukapata kwenda kumpa kufanikiwa na kuvuka mipaka yote iliyowekwa katika ulimwengu wa roho ili kumzuilia mtoto wako huyu Bwana kushindwa kuvuka. Ninaiondoa sasa kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuomba nguvu ya ushindi, nguvu ya kuweza kushinda dhambi, nguvu ya ushindi Bwana iweze ikawa juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Mungu, ninakuomba neema yako ili Bwana wasiwe watu wa kurudi nyuma ama kurudishwa nyuma ama kukatishwa tamaa Bwana na mambo ya dunia hii, bali wasimame imara katika kukufuata wewe, katika kukusikiliza wewe, katika kuyatenda yale ya mapenzi yako katika jina la Yesu. Na waweka wote mikononi mwako Mungu, ninakuomba Bwana ukasimame mwenyewe ukapate kwenda kuwatetea katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe unatenda. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako, asante Bwana kwa sababu ya ukuu wako katika jina la Yesu. Basi twende tukaingie kwenye maombi ya vita hata kidogo. Twende tukapangue vizuizi vya kila namna, na twende tukapangue roho zozote zile ambazo zinatuzuilia katika maisha yetu ama zinatuzinga kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, naenda kupiga roho za hofu sasa katika jina la Yesu. Oh, hofu sio fungu la watoto wako katika jina la Yesu. Hofu sio fungu la watoto wako e Bwana. Ninaondoa kila roho za hofu, roho za mashaka, roho za kutokuamini, roho za kukata tamaa, mawazo mabaya, roho za dhambi kwa watoto wako ninazipiga na kuziondoa sasa katika jina la Yesu. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani, ninakupinga, ninakuamuru utoke, uachie watoto wa Mungu sasa katika jina la Yesu. Ninapiga zile roho zote za dhambi zinazotuzinga kwa upesi, zile dhambi zote zinazowazinga watoto wa Mungu kwa upesi, ninazipiga na kuziangusha chini sasa katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na kila nguvu mbaya na kila uovu na kila uharibifu katika jina la Yesu. Imeandikwa, tunashinda kwa damu ya mwana kondoo, nasi tunashinda dhambi na kila roho chafu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaita nafsi sasa katika jina la Yesu. Ita nafsi yako. Ninaita nafsi ya watoto wa Mungu sasa katika jina la Yesu. Naita nafsi yako sasa, naita nafsi yako kwa jina lako. Ninaita itoke kwenye mashimo, itoke mahali ilipozikwa, ihuishwe katika jina la Yesu. Ninaamuru ihuishwe sasa katika jina la Yesu. Ilipowekwa katika hali ya kufa, katika hali ya kufa, Hali ya giza ninaondosha sasa katika jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninaihuisha sasa, natamka uhuisho wa nafsi katika jina la Yesu. Naita nafsi zilizofungwa, nafsi zilizofungwa na adui zitoke kwenye mashimo, zitoke kwenye mashimo, zitoke kwenye mashimo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru hizo nafsi zitoke, naamuru hizo akili zitoke, naamuru hizo nafsi zitoke, zitoke kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyofungwa, kila nafsi iliyofungwa itoke katika vifungo, itoke katika magereza kwa damu ya Yesu. Natuma malaika wenye nguvu, natuma malaika wa vita waende kwenye kila gereza lililofunga nafsi za watoto wa Mungu, zitolewe katika jina la Yesu, ziachiliwe huru katika jina la Yesu. Kila nafsi iliyofungwa, kila nafsi iliyofungwa, kokote ilikofungwa, naamuru itoke sasa, itolewe katika jina la Yesu. Ninaondoa mabaya, ninaondoa kila mabaya katika maisha yako, mabaya maishani mwako ninayaondoa sasa katika jina la Yesu. Ninaondoa kila giza, naondoa kila giza katika maisha yako katika jina la Yesu. Napiga roho za kutokuomba, napiga roho za kutokuomba, roho za uvivu ninazipiga katika jina la Yesu, na amuru zikapata kwenda kuachilia. Napiga roho ya umaskini ya kuachilia sasa katika jina la Yesu, roho ya umaskini, roho ya ufukara itoke sasa, ikuachie katika jina la Yesu, ikuachie huru katika jina la Yesu. Napiga kila roho za nuksi na balaa, ninaondoa kila roho za taarifa mbaya, ninaondoa kila taarifa mbaya iliyowekwa tayari kwa ajili ya kukufikiria. Ninatengua sasa kila mitego, natengua hizo taarifa mbaya kwa damu ya Yesu, natengua sasa katika jina la Yesu, natengua sasa katika jina la Yesu. Ninageuza sasa kila taarifa mbaya iwe taarifa njema kwa ajili ya utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Ninaondoa sasa kila kilemba cha uharibifu ulichowekewa, kila kifuniko cha kichawi ulichowekewa, ili kwamba ushindwe kuonekana, ili kwamba mambo yako yasiende, ili kwamba kibali chako kishindwe kuonekana, ili kwamba nyota yako izimishwe katika jina la Yesu. Naondoa hicho kilemba cha uharibifu, naondoa hicho kilemba cha giza, naondoa hicho kilemba cha uharibifu, naondoa hicho kilemba cha giza kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Achia watoto wa Mungu sasa, achia katika jina la Yesu. Nasema achia katika jina la Yesu, nasema achia katika jina la Yesu. Mpendwa, omba kwa kumaanisha, omba kwa lugha. Kama unajaliwa kunena kwa lugha, nena katika jina la Yesu. Ondoka sasa wewe kilemba cha uharibifu, ondoka sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wewe kilemba cha uharibifu, ninakutoa sasa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ninaling'oa. Watoto wa Mungu lazima washinde, watoto wa Mungu lazima wafike walikokusudiwa na Bwana katika jina la Yesu. Nasema jina la Mungu lazima litukuzwe katika jina la Yesu. Litatukuzwa vipi? Litatukuzwa kupitia wewe mtoto wa Mungu unayesikia hii sauti katika jina la Yesu. Ondoka katika hali ya kunyamaa, ondoka katika hali ya kuinama, ondoka katika hali ya kukata tamaa. Inuka sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninapiga hizo roho zote za kafara za mwisho wa mwaka. Oh, tunavyoendea mwisho wa mwaka, ninapiga hizo roho zote za kafara, roho za makafara ya mwisho wa mwaka, roho za makafara ya mwisho wa mwaka ninazipiga na kuzitengua sasa kwa damu ya mwana kondoo. Ninanena uzima katika jina la Yesu. Hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Watoto wetu wataishi, vizazi vyetu vitaishi, tutafika kwenye kusudi la Bwana ambalo ametukusudia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu napiga hizo roho za mauti, napiga roho za mauti za mapema, napiga hizo roho za mauti. Ninakutenganisha sasa na kila madhabahu, kila madhabahu ya uovu kwa damu ya mwana kondoo. Ninaiachilia damu ya mwana kondoo, ile damu inenayo mema, ikakutenganisha na kila madhabahu ya uovu inayofuatilia maisha yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaingilie kati, damu ya Yesu ikakutenganishe, damu ya Yesu ikakutenganishe na kila damu za wanyama zinazonena mabaya juu yako, kila sadaka za wanyama, kila sadaka za watu zilizotolewa kwa ajili ya kufanya uharibifu katika maisha yako. Oh, acha damu ya Yesu ikanene mema, acha damu ya Yesu ikanene mema. Ninakutenganisha na kila madhabahu, kila madhabahu za kutolea unabii wa uongo, kila madhabahu za kutolea unabii wa kishetani, unabii wa kuzimu, katika jina la Yesu. Acha damu ya Yesu ikanene mema, acha damu ya Yesu ikanene mema. Acha damu ya Yesu ikanene mema, acha damu ya Yesu ikanene mema, acha damu ya Yesu ikanene mema. Piga roho za uharibifu katika jina la Yesu, pigwa roho za uharibifu katika jina la Yesu, pigwa roho za uharibifu katika jina la Yesu, pigwa kila giza katika jina la Yesu, ondoshwa kila giza katika jina la Yesu, ondoshwa katika kila giza katika jina la Yesu. Oh, ninaweka uzima sasa mbele yako katika jina la Yesu. Uzima uwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Uzima uwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Uzima uwe juu yako sasa katika jina la Yesu.
Mema yawe juu yako sasa katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikakuangazia sasa katika jina la Yesu. Mema na taarifa njema ziwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Roho ya kuchapa kazi, kufanya kazi kwa bidii, roho ya kumsikiliza Mungu na kumtii katika jina la Yesu iwe juu yako. Oh, roho ya utajiri iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Oh, nguvu za kupata utajiri zikawe juu yako sasa katika jina la Yesu. Oh, roho za mema na mazuri yawe juu yako sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante. Mpendwa, sikiliza, maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa aombapo kwa bidii. Endelea kuomba kwa bidii, usichoke. Endelea kuomba kwa bidii, usichoke. Uendelea kujiunga na vikundi vya maombi, usichoke, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Pale ambapo Mungu anakuweka, kama Mungu amekuweka mahali katika kikundi cha maombi, endelea sana mahali hapo katika jina la Yesu, maana ndipo mahali ambapo utatoka katika jina la Yesu. Omba kwa bidii mpendwa, katika jina la Yesu. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru. Nasema asante Bwana kwa ajili ya neema na kibali chako. Asante Mungu kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimama na kuonekana katikati ya maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu ambao umetuachilia. Naomba ulinzi juu ya watoto wako e Bwana. Naomba ulinzi juu ya maombi ambayo tumeyafanya Bwana. Ninaomba nguvu ya kuweza kuwatamia maombi mpaka yafike katika wakati tunayaona katika mwili, tunaona matokeo katika mwili, katika jina la Yesu. Na wakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako, na kabidhi kazi zao za mikono mikononi mwako, ninakabidhi maisha yao mikononi mwako, ninakabidhi kila kitu chao, familia zao, ndoa zao, wazazi wao, watoto wao, biashara zao, huduma zao na kila kitu Bwana, vitega uchumi vyao, nyumba zao, miji yao, vyote ninavikabidhi mikononi mwako Mungu. Ninakuomba Bwana ukasimame kwa ajili yao, ukasimame na kupigana upande wao. Roho Mtakatifu, naomba ukamwatamie kila mmoja na nguvu zako e Bwana. Naomba ukamjaza kila mmoja na nguvu zako e Bwana. Ninakuomba ukamjaze kila mmoja na nguvu zako e Bwana. Ninaomba ukamjaze kila mmoja na nguvu zako e Bwana. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kaa uweponi mwa Mungu, nawe utayaona matunda mazuri ya Bwana katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu aendelee kukutetea, Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Tumeomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Barikiwa mpendwa.